Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Mwamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya pili ya mfungo wetu wa From Glory to Glory, kutoka utukufu hadi utukufu. Na nikupongeze wewe ambaye upo kwenye mfungo, ambaye yamkini ulifunga kwa masaa yale 12 na ilivyofika jana saa 12 ukapata chakula na leo unaendelea na siku ya pili. Lakini pia nikupongeze wewe ambaye upo kwenye mfungo wa moja kwa moja, kwa maana pia toka jana tulivyoanza mfungo mpaka sasa bado tupo kwenye mfungo, kwamba hatujala chochote, na tunaendelea mpaka kesho, ile siku ya tatu. Nikupongeze pia hata wewe ambaye umekuwa na vifungo na mfungo mfupi mfupi kutokana na changamoto mbalimbali. Pia nikupongeze kila namna ambapo kila mmoja ipo kwenye mfungo wa hizi siku tatu, nikupongeze. Bwana Yesu azidi kukuinua na kukutia nguvu. Bwana Yesu azidi kukupa rehema na neema, na kuna utukufu wa Bwana ambao utadhihirika ndani ya maisha yako, na utamshangaa tu Mungu kwa jinsi ambavyo anaenda kudhihirika na utashuhudia. Lakini pia nikupongeze wewe ambaye umekuwa ukijiambatanisha na sadaka. Wapo ambao jana walijiambatanisha na sadaka katika ule mfungo wa jana, nikaomba nao, nikaomba kwa ajili yao. Lakini pia wewe pia ambaye utaendelea kujiungamanisha na sadaka hata kwa ajili ya hii siku ya pili na baadaye siku ya tatu, Mungu akubariki. Na nataka nende nikasome katika kile kitabu cha Luka sura ya 9 ule mstari wa 28 na 29. Maandiko anasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, wakapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakametameta. Tunaona hapa ni utukufu wa Bwana ulivyoshuka, na tunaona Yesu Kristo aligeuka, sura yake ikageuka na mavazi yake yakametameta. Lakini pia tunaona hata Musa alipokuwa akishuka katika mlima Sinai, alipotoka kuongea na Mungu kwa habari ya zile amri 10 za Mungu, na tunaona uso wake uling'aa. Wana wa Israeli walishindwa hata kumwangalia wala kumsogelea kwa ajili ya ule utukufu ambao Mungu aliuachilia kwake, ile hali ya utukufu. Na tunavyosoma hapa katika kile kitabu cha Luka, anasema ya kwamba uso wake ukageuka, uso wake ukageuka. Na nataka niseme tu kwamba katika utukufu wa Bwana kuna mambo yanaenda kugeuka ndani ya maisha yako. Kuna vitu vinaenda kugeuka ndani ya maisha yako katika mfungo huu. Tunapoendelea kutafuta uso wa Bwana, tunapoendelea kutafuta neema kutoka kwa Mungu aliye hai ili atupeleke kutoka utukufu hadi utukufu. Kuna levels Mungu anakupeleka, kuna viwango Mungu anakupeleka, anakutoa kutoka kiwango kimoja kukupeleka katika kiwango kingine, anakutoa katika hali moja anakupeleka katika hali nyingine. Unapoondolewa katika utukufu wa kwanza unapeleka katika ule utukufu mwingine. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakutesa vinaenda kukuachia. Kuna uharibifu ambao ulikuwa umekuang'ang'ania unaenda kuachilia. Kuna mateso ambayo ulikuwa ukiendelea nayo yanaenda kuondoka. Unatolewa kutoka utukufu hadi utukufu. Unatolewa kutoka amani hadi amani, nguvu hadi nguvu, upako hadi upako. Na mfungo huu unaenda kufanya vitu vya tofauti. Jana nilisema ya kwamba mfungo huu kuna vitu vitaenda kutokea nje ya utaratibu, na tukaangalia jinsi Esther alipofunga, alipopewa maelekezo na Mordekai kwa habari ya hatari iliyokuwepo katika Israel. Esther akasema sasa mimi siwezi kuingia kwenye nyumba ya mfalme, kwa sababu kuingia kwenye nyumba ya mfalme ni kanuni mpaka uitwe. Haujaitwa ukiingia utapata shida. Lakini akasema kwa ajili ya hili funge siku 3. Alafu baada ya siku 3 akasema nitaenda kinyume cha utaratibu. Na tunaona ya kwamba mara Esther alipoingia kwenye ile nyumba mfalme kinyume na utaratibu, baada ya mfungo wa zile siku 3, Kuna vitu vilitokea. Namba moja, mfalme alimpokea akamwambia Esther, una nini? Sema lolote nitakupa. Niambie hata nusu ufalme wangu nitakupa. Wakati ameenda kinyume na utaratibu, kwa maana ya kile kibali, ule utukufu wa Bwana ulioshuka katika eneo lile, kiasi kwamba mfalme hakuona tena ile hali ya kwenda kinyume na utaratibu, lakini ule utukufu ulimfunika. Kuna mtu mmoja utukufu utamfunika, nayeongea naye wakati huu, kuna utukufu utamfunika, alafu atajikuta vitu vinaenda kinyume na utaratibu, vikikupa favor, vikikupa kibali, vitu vitaenda kinyume na utaratibu, vikikutetea, vitu vitaenda kinyume na utaratibu, Bwana akiwa upande wako, mambo yanaenda kunyoka kwa namna isiyo ya kawaida. Umehangaika, umeteseka, lakini ni nyakati za Bwana kukupeleka utukufu mpya. Na nataka uangalie maisha yako, utashuhudia tu kila kona za maisha yako katika mfungo huu, kila kona utashuhudia Mungu anaenda kujidhihirisha kwa namna isiyo ya kawaida. Tuendelee kuwa na maombi ya mara kwa mara, tuendelee kuwa na vipindi vya maombi. Kwa wale ambao hujafunga pia pata muda wa maombi, lakini kwa wale ambao tupo kwenye mfungo pia pata muda wa maombi ya mara kwa mara. Muda wote uwe kwenye maombi, mchana na usiku uwe katika hali ya maombi. Tunaenda kumuona Bwana kwa viwango visivyo vya kawaida. Ile hofu ambayo adui aliiweka mbele yako inaenda kuondolewa. Yale magonjwa ambayo shetani aliyaweka mbele ya uso wako na mbele yako yanaenda kuondolewa. Ule udhaifu unaenda kuondolewa. Yale mateso kwenye ndoa na mahusiano yanaenda kuondoka. Ile hali ya biashara kufa inaenda kuamka tena. Ile hali ya kukosa kibali kazini inaenda kutokea tena, unapata neema kazini kwako. Kuna vitu vinaenda kutokea, kuna utukufu mpya unaenda kudhihirika ndani ya maisha yako. Nataka niende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu, Mungu uliye hai. Ikiwa ni siku yetu ya pili ya kutafuta uso wako, ikiwa ni siku yetu ya pili ya mfungo ya kutoka utukufu hata utukufu, from the glory to glory, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, unatupeleka viwango vipya, unampeleka nani sikia wakati huu viwango vipya. Kuna utukufu mpya unauachilia. Angalia changamoto anayoipitia. Roho Bwana, tunahitaji utukufu wako ukadhihirike ndani ya changamoto ambayo ndugu huyu anaipitia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Najua kuna changamoto na mateso ambayo adui ameyaweka, lakini utukufu mpya unaenda kumzukia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uharibifu unaenda kuondoka sasa kwa utukufu mpya kwenda kudhihirika ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Magonjwa yanasambaratika sasa kwa utukufu mpya kuzuka ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amani inarejea sasa kwa utukufu mpya kuzuka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ulichokipoteza kinarejea kwa jina la Yesu. Uharibifu uliokaa ndani yako unang'oka sasa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila hila ya uharibifu ndani ya maisha yako. Ninang'oa kila mateso unayoyapitia, uchumi mgumu unaopitia. Ninang'oa ile hali ya ukata, ile hali ya kukosa fedha, ile hali ya kukosa connection, muunganiko na utajiri. Ninaing'oa katika jina la Yesu. Ninakuconnect kwenye baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakata kazi za kuzimu, ninaharibu mipango ya giza, ninakata miunganiko ya kichawi, ninaharibu nguvu za giza zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na utukufu wa Bwana ukuzukie sasa kwa jina la Yesu, utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa maombi ya kutafuta uso wako, ya kukuona wewe katika utukufu mpya, ya kuhamishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Baba, ninaomba neema yako itufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Unaendelea na mfungo wetu, tunaendelea nao. Mungu akubariki. Na ukitaka kujiambatanisha na mfungo huu, na yamkini unayo haja ya moyo wako, lakini pia unayo sadaka yako ulijiandaa nayo kwa ajili ya kujiambatanisha, basi utatuma sadaka yako na utaandika kwenye message ya kwamba hii ni sadaka yangu ya kujiambatanisha na mfungo wa leo, na utatuma kwenye namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema ya mfungo. Amen.